Lakini mimi nilikuwa nimeupenda ule mradi, kwa hiyo nikawa naufanya kama mtoto wangu wa kumzaa. Nikawa chochote, yani katika kila press conference nikawa nimeset permanent agenda kwenye press zangu kuzungumzia swala la wanachama kujisajili na washabiki. Ilikuwa na, bila watu kujua kwamba hii ni permanent agenda, niliweka kila press, nitatamba habari za Yanga, nitazungumza, nitajisifu timu yangu, lakini lazima nichomeke permanent agenda ya kuhusu namna ya kusajili, namna ya kushawishi watu wajisajili katika ule muundo. Mmeacha project kubwa, wenzenu wameianza baada yenu, washa take off. Sasa ni kitu cha kawaida, ni ushamba kwa mwana Yanga sasa hivi kutokuwa na kadi ya mwanachama. Ni kabisa ni mshamba, anajiona mbele ya watu hafai. Tukaweka strategy magrupu ya WhatsApp, hujajisajili out, hujajisajili out, hujajisajili. Nani atakubali asikae katika magrupu ya Yanga, timu kwenye mafanikio?